Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter, first, of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't, frankly, convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government, that you have to select individual representatives. Now, either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given. So this is the kind of election we went through the other day, and we honestly believe we are independent, and we really ask the old countries at least to be democratic enough, to have a free mind, and to study the new experiments which are taking place in the rest of the world, and this experiment which is taking place now.
Good morning, good morning, good morning, good morning Africa, good morning East Africa, good morning Tanzania, good morning Nairobi, Kenya, good morning Kampala, Uganda, DRC Congo, Bujumbura, Burundi, na maeneo yote katika nchi za East Africa, DRC Congo, Somalia, South Sudan na kadhalika. Katika siku hii ya leo, katika kipindi chetu hiki cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa hakitakuwa kirefu sana. Tunaangazia katika niseme tu mambo ya kisiasa yanayoendelea Tanzania. Mambo yanaenda kwa haraka sana, hususan kwanza niseme tu kwamba tunatoka moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, pamoja na kule Washington DC, ambapo Abdul Shatri naye anatuunganisha upande wa pili wa Swahili Villa Online TV pamoja na hapa American Swahili News Columbia. Katika kipindi chetu hiki cha leo ambacho tunaangazia zaidi, tuseme tu ni muktasari wa taarifa mbalimbali za matukio ya kisiasa ambayo yanaendelea katika nchi ya East Africa ya Tanzania. Tujikita zaidi katika Tanzania ambapo kumekuwepo na niseme na matukio kadhaa na yanayoendelea kuhusiana na ule uliokuwa ukiitwa uchaguzi au uchafuzi uliotokea Oktoba 25, Oktoba 29 mwaka 2025. Tuko 2026 na tunaelekea, leo ni tarehe ngapi kabisa? Ni June 28 inakwenda June 29, Friday, katika nchi ya Tanzania hapo, na kulikuwepo na matukio ya kimauaji ambapo raia wengi wa Tanzania waliuawa katika siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, na mpaka sasa hivi bado kuna matukio mengi kadhaa ya utekaji, kuteswa kwa Tanzania, na vile vile kiongozi mkuu wa chama cha upinzani hapo Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu bado yupo jela. Ndio maana tunasema free Tundu Lissu, free Tundu Lissu now, democracy now, democracy now in Tanzania. Tumerudi tena hewani. Sasa kabla tujaanza kuzungumzia headlines katika kipindi chetu cha leo cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa kunahusiana na hii bill.
Imeandikwa na 119th Congress, second session ya mwaka huu 2026. Na ukiangalia katika record za congressional libraries hapa Marekani kuhusiana na hii bill ya 119th Congress, a bill ambayo imeandikwa na Senate, na nitaisoma kwa Kiingereza kidogo hapa, mtaniwia radhi, naiangalia hapa katika simu yangu, inasema to do what? To reassess the United States, 50 states hapa Marekani, Tanzania bilateral relationship and for other purpose. Bilateral maana yake ni by Tanzania na Marekani, the United States, the United States. Sasa Mrs. Shaheen huyu na Mr. Cruz introduced the following bill. Meiona Tanzania wote, which was read twice, and refer to the committee. This is a draft of a bill ambayo imeandikwa na Mrs. Shaheen for herself and Mr. Cruz. So a bill is to reassess the United States bilateral relationship and for the other purpose. The first line, nitasoma tu line, nitasoma line kama tisa hivi kwa haraka haraka kwa sababu sitaki kuwepo kwa muda mrefu. Hii ipo online, mtaweza kwenda kuangalia. Kichwa chake cha habari ni kuangalia mahusiano kati ya Tanzania na Marekani. Be it enacted, line number 1, by the Senate and House of Representatives of the United States of America in the Congress assembled. Yani, wanataka hii bill iwe ipitishwe, ije iwe sheria na Senate pamoja na Congress. Hiki ni kitu kiko very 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 serious, ndugu zangu wa Tanzania, na sidhani wale wanaomzunguka Samia Suluhu Hassan pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete wanaelewa madhara ya hii bill. Sasa line number 3 inasema section 1 short title. This act may be cited as reassessing the United States again dash Tanzania Bilateral Relationship Act. Section 1 here. Line number 5. Line number 6, section 2, findings. Sasa ni kupitia mahusiano kati ya ili taifa kubwa la hapa Marekani pamoja na hii nchi inaitwa Tanzania, nchi yetu hii ya Tanzania. Na section 6 sasa hii, line number 6, section 2, findings. Congress, sasa hizi ni chamber zote mbili, the Senate and the House, makes the following findings. Yani Congress hizi findings, number 1, line number 8, 1, Tanzania is one of the Africa fastest growing economies, I'm sorry, with a strong economic growth over past decades due to the expansion of the key sectors, including agriculture, mining, and tourism. Nafikiri kwa lugha rahisi kabisa, sababu kwanza kwa Kwa decades zilizopita Tanzania imeonyesha katika ukuaji wa uchumi katika maeneo ya madini, kilimo pamoja na utalii. Kwa hiyo sasa United States now, line number 5 hiyo inasema United States, no, second, Tanzania reliability as a partner to the United States is increasingly in a questions due to ongoing political repression. Lakini sasa line namba 2 inasema kwamba katika hii nchi ya Tanzania hii kunaonekana kuna ukuaji wa ukandamizaji wa kufanya hizi shughuli za kisiasa hapo Tanzania. Ni partner wao, lakini kuna matatizo hayo. Na vile vile United States is doing what? Is increasingly in questions due to ongoing political repression. Ndio nimeshazungumza hiyo. Violation of religious freedom and freedom of expression and persistence barriers to United States investments. Yaani kuongezeka kwa vitendo vya kiovu dhidi ya wale watu wanaoabudu, religious freedom, uhuru wa kuabudu hapo Tanzania, pamoja na kuna vikwazo vya hili taifa kubwa la Marekani kuja kufanya investments. Kwa hiyo bili inaendelea, ni kama kurasa 18 hivi ambayo inapatikana katika Congressional Library hapa Marekani. Ukigugu, kwa wale ambao mna access na internet, mnaweza kwenda mkagoogle mkaangalia. Sasa hicho tu ni kidokezo tu kidogo, na vile vile tunaweza sasa, kuna kitu ambacho nitakuja kukifanya mimi, nitaichukua the whole bill nitaitafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kuna tools ambazo tunaweza tukwenda tukaziweka tukaenda tukatafsiri katika lugha ya Kiswahili. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Sasa kwa tafsiri fupi sana kwa wale ambao, niweke simu chini pale, ambao tunaelewa nchi yoyote katika bara la Afrika au South Asia au North America, I mean South America, ikikutana na Congress kuanza kuitengenezea a bill ambayo sasa hivi itakwenda kuwa enacted na kuwa law na kuwa legislation, hiyo nchi imejiingiza katika matatizo makubwa sana na taifa hili kubwa la hapa Marekani. Kwa hiyo wito wangu kwa hii serikali ambayo imeingia madarakani kwa mtutu wa bunduki kuhakikisha kwamba ina clean the house. Kwanza uwajibikaji haujafanyika kabisa hapo Tanzania. Hakuna serikali iliyochaguliwa na wananchi, na wale ambao walikuwa na majukumu ya kulinda mipaka ya nchi, kwa mfano mkuu wa majeshi, wale ambao walikuwa na majukumu ya kulinda raia na mali zao, bado wako madarakani. Sasa wito wangu, hekima tu, hekima na busara lazima zitumike dhidi ya hawa wakuu wa hivi vyombo nilivyovitaja hapo, kwamba wajiuzuru watu wote waliohusika, watu wote wakati matukio haya ya mauaji yanaendelea Tanzania baada ya uchaguzi uliopangwa ambao haukufanyika Tanzania hapo, wajiuzuru. Na hawa ambao wamejipatia madaraka hapo, sijui waziri mkuu, makamu wa rais, sijui nani, mawaziri, wajiondoe katika hii serikali, itengenezwe serikali ya mpito, zitengenezwe sheria Sheria za uchaguzi utakaokuja, ufanyike uchaguzi na vyama vyote vishiriki uchaguzi, waje independent observers, ufanyike uchaguzi wa kihalali hapo Tanzania, na wale watakaopatikana na hatia wapelekwe katika vyombo vya kisheria na wachukuliwe maamuzi magumu kabisa yafanyike, watu waanze kuishi kama ilivyokuwa toka tulipopata uhuru na wakati wa baba wa taifa na Mzee Mwinyi na Mkapa, warudi katika maisha ya kawaida. Huo tu ni wito wangu. Katika hizi dakika 15 za kipindi chetu cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa, tumerudi tena na tunaanza kuchambua hii bill mpaka itakapopitishwa na kuanza kutekelezwa. This is serious, very serious. Tumezungumza sana katika vipindi vyetu vya Good Morning Africa, Free Tundu Lissu, Democracy Now, Democracy. Tumezungumza, tumetoa warning, tukachukua break kwa sababu zisizozuilika, na sasa tunarudi tena in full blast tunakuelekea kuhusiana na matatizo ya kisiasa hapo Tanzania ambayo yanatengenezwa na kikundi kidogo tu cha watu ambacho sasa hivi yanafikia hatua ya ku break the loose. Watanzania, hii bill haitawaumiza wao, itakwenda kuumiza na kuadhibu wale waliokuwepo madarakani na waliokuwepo madarakani sasa hivi ambao hawataki kuondoka madarakani. Wito wangu ni wajiondoe wao wenyewe kwa hiari yao. Kuna Watanzania zaidi ya milioni 60 ambao hawakuwepo katika Chama cha Mapinduzi, hawakuwepo katika kutoa maamuzi, ambao wanaweza wakaingia wakatengeneza serikali ya mpito, na hiyo serikali ya mpito ndiyo itakayotupeleka katika uchaguzi wa vyama vingi vya kisiasa hapo Tanzania. Kwa kuiangalia katiba yetu na sheria za uchaguzi hapo Tanzania, kuchagua madiwani, wabunge na urais katika hiyo nchi. Nchi ya Tanzania siyo ya Chama cha Mapinduzi, narudia tena, siyo ya Chama cha Mapinduzi, bali ni ya Watanzania, ndiyo nchi yao. Tuheshimu katiba na sheria na tuheshimu utu na uhai wa Watanzania. Tumaliza kipindi chetu cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa. Tutakutana upande wa pili katika Clubhouse. Huyu ni yule yule tu mtangazaji wenu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, Dr. Patrick Nikula kutoka moja kwa moja katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, pamoja na kule Washington DC upande wa pili ambapo kuna Swahili Villa Online TV. Nasema kwamba back online, summertime season. Weka maoni yako katika video hii. Peace, tukutane upande wa pili. Booyaka.